Asante sana ndugu zangu, asante sana Jackson Balagi, pole sana ndugu yangu Jackson Balagi, lakini asante sana Honesty kutoka Dar es Salaam, na asante sana Sama kutoka Dar es Salaam. Basi asante sana Isa Kashindi ama Isa Kashinda kutoka nchini Marekani, ndugu yangu Raymond kutoka nchini Marekani. Kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu hiki hapa. Kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu hiki hapa. Mtoto ambaye yuko tayari kupata kitabu hiki basi itabidi upige 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako. Sisi ni amani, amani kama mbinguni, lakini kwa bahati mbaya sana amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Na mwaka 1945 mwezi wa 8 tarehe 6, katika historia kuna tukio kubwa sana lilifanyika mwaka 1945 mwezi wa 8. Kwa tukio kubwa sana lilifanyika kwa maana kwamba Marekani alishambulia mji wa Nagasaki na Hiroshima. Alishambulia mji wa Nagasaki na Hiroshima. Na katika mji huu wa Nagasaki na Hiroshima, asilimia 90 ya mji huo uliharibiwa vibaya na watu kuanzia 70,000 mpaka 80,000 basi waliaga dunia kwa siku hiyo hiyo moja. Na kombora hilo la atomic weapons ambalo lilifahamika kama Little Boy lilikuwa lina uzito wa kilotani 15 za TNT, kilotani 15 za TNT. Na baada ya tarehe 6 na Marekani kushambulia Japan, kwa sababu kipindi hicho utakumbuka kwamba Japan ilikuwa ni moja ya taifa ambalo lina nguvu sana duniani. Yaani kwa kipindi hicho Marekani alikuwa anamuogopa sana Mjapani kuliko taifa lingine lolote lile duniani. Na kwa nyakati hizo nadhani ukimtoa Mjerumani, kikwazo kikubwa kwa Marekani ilikuwa ni Japani. Kwa hiyo Japan ilikuwa ni changamoto, na utafahamu kwamba Japan ni moja ya taifa ambalo lilipigana vita mpaka dakika ya mwisho. Yaani Mjerumani alikuwa amekubali matokeo na Italy imekubali matokeo, mataifa mengine yote walikuwa wamekubali matokeo isipokuwa Mjapani peke yake. Mjapani peke yake alikuwa bado yuko vitani. Sasa Marekani basi alifanikiwa tarehe 6 kupiga kombora la atomi, bomu la atomi katika mji wa Nagasaki, Hiroshima, na kuua watu 80,000 mpaka kwenda 90,000 kwa siku moja. Wengine walikuja kufa baadaye, walikuwa ni wengi zaidi mpaka kufika 160,000. Na pia vile vile Marekani hakuishia hapo tu. Huyo ndo Marekani ambayo tunamzungumzia kwamba unapoona kuna vita duniani, unapoona kuna mgogoro duniani wa kivita, fahamu ya kwamba Marekani ipo katika mazingira, kwa sababu vita mara nyingi Marekani amekuwa akinufaika pakubwa na vita, amekuwa akinufaika pakubwa na vita. Na kama haitoshi sasa, tarehe 6 Marekani hakuishia tarehe 6, alikaa siku 3. Kwa kipindi cha siku 3 tu kulikuwa na amani, lakini kipindi hicho Mjapani bado anaugulia machungu, bado anaugulia machungu ya kipigo ambacho kimetokea Hiroshima. Basi tarehe 9, siku 3 baadaye, tarehe 9, Marekani alishambulia tena mji mwingine unaofahamika kama Nagasaki. Hiyo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1945. Marekani alishambulia mji mwingine, mji wa Nagasaki. Na bomu lile la Fat Man lilikuwa ni kubwa zaidi, ambalo lilipiga Nagasaki, ilikuwa ni kubwa zaidi, lilikuwa na kilotani 21 za TNT. Kilotani 21 za TNT ni uzito mkubwa sana. Maana ilikuwa ni bomu ambalo ni kubwa zaidi, na katika historia hatukuwahi kushuhudia hata siku moja mlipuko ama atomic. Na atomic ni kombora ambalo limetumika katika historia, kwa sababu kuna atomic weapons, kuna mabomu ya atomic, kuna mabomu ya hydrogen, kuna mabomu ya kemikali, Kuna atomic weapons, kuna chemical weapons, kuna hydrogenic weapons, kuna nuclear weapons.
Power off.
Yote haya ni aina ya makombora ambayo ya hatari zaidi, one of the most destructive and deadly weapons on this planet, ni hayo ambayo nimeyataja. Lakini usisahau ya kwamba Nagasaki na Hiroshima, Marekani alipiga ile miji miwili ni kama kusitisha vita, and to end the war. Kama hivyo unavyosikia sasa hivi Marekani anakuambia kwamba ndani Vladimir Putin anakuambia anachokifanya nchini Ukraine, Putin yeye anachokifanya nchini Ukraine ni kumaliza uhasama, yani kukomesha vita, yani kusitisha vita. Unapona na kuna mji mwingine umechukuliwa, kuna kamji kadogo amechukuliwa baada ya mji wa Avdiivka. Kuna mji mwingine ambao nani Urusi amechukua baada ya mji wa Avdiivka. Kuna mji mwingine ambao Urusi amechukua, mji huo unafahamika kama Klink ama Klinka, kamji kadogo tu, Klinka. Kwa maana ni kwamba amechukua na mji mwingine unaitwa Klinka. Huyo ni Vladimir Putin. Kwa kauli ambayo alizungumza Putin, alisema wazi kabisa kwamba yeye anachokifanya nchini Ukraine ni anamaliza uhasama, ni kusitisha vita, ni kumaliza uadui, ili kwa miaka baadaye vita visije vikatokea vikubwa zaidi. Kwa ni kumaliza uhasama ama kumaliza uadui. Huyo ni nani? Huyo ni Vladimir Putin. Vivyo hivyo Marekani katika moja ya malengo yake alivyokuwa anajitetea mwaka 1945 kwamba kwa nini Marekani alishambulia Nagasaki na Hiroshima? Kwa nini aliipiga Japan? Cha kwanza, Japan ilikuwa ni moja ya taifa ambayo ni kikwazo kikubwa kwake, yaani kikwazo kikubwa sana kwake. Ndio maana ikabidi apige mabomu majimbo mawili, sababu Japan ilikuwa taifa yenye nguvu na taifa ambalo lilikuwa bado linaendelea na vita vya pili vya dunia. Lakini pia vile vile Japan, kumbuka, alipata kuilipua. Japan alilipua meli kubwa sana ya Marekani, kama mnakumbuka the Pearl of Harbor 941. Kwa maana yake Japan na Marekani walikuwa na vita na migogoro ya muda mrefu. Kwanza uchumi, kiuchumi, sababu Japan alikuwa yuko juu pia kiuchumi vile vile katika ukanda wa Pasifiki, lakini pia vile vile alikuwa yuko vizuri sana kijeshi katika ukanda wa Pasifiki. Kumbuka viongozi wale wa Japan walikuwa ni wabishi watata haswa, nazungumzia kina Hirohito, wakina Sugiyama, wakina Hideki Tojo. Japan kipindi hicho kwa ni ya moto. Kwa hiyo mpinzani mkubwa kama sasa unavyoona, mpinzani mkubwa wa Marekani Urusi, na kulingana na New York Times na New York Magazine wanasema kabisa wazi kabisa adui namba moja kwa sasa ambaye anatishia usalama wa Marekani sio mwingine isipokuwa ni Urusi. Lakini kiuchumi ni Mchina, ila kiusalama kabisa mtu anayetishia usalama wa Marekani sio mwingine basi ni nani? Ni Urusi. Kwa kipindi hicho pia vile vile taifa ambalo lilikuwa ni sumbufu, taifa ambalo lilikuwa liko vizuri kijeshi, taifa ambalo lilikuwa limejipanga vizuri, ambalo wanatishia usalama wa Marekani na Umoja wa Ulaya kabisa, ilikuwa sio mwingine, alikuwa ni Mjapani. Kwa moja sababu kubwa, wanasema kwamba sababu kubwa iliyopelekea Marekani akapiga Nagasaki na Hiroshima ilikuwa ni kusitisha vita vya pili vya dunia, lakini kingine ni kulipa kisasi, kwa sababu Mjapani aliwahi kulipua meli ya Marekani 941 in the Pearl of Harbor. Lakini pia vile vile ilikuwa ni Marekani alikuwa anafanya majaribio ya silaha zake. Yaani kumbuka zile atomic mbili zote Marekani alikuwa anafanya majaribio. Kumbuka mataifa makubwa ambayo yamejikita katika utengenezaji na uundaji wa silaha duniani ni kwamba hizo silaha ni kwa ajili ya sisi binadamu, sio kwa ajili ya wanyama. Kwa Marekani alipiga Nagasaki na Hiroshima kama kufanya majaribio ya mabomu ya atomic, yani kuangalia how deadly this kind of weapons are, how strong and destructive this kind of weapons were. Kwa kipindi hicho alikuwa anajaribu kufanya majaribio. Ndio maana unaona hata unavyoona vita duniani, unaona kuna vita Mashariki ya Kati, kuna vita Kongo, kuna vita mashariki mwa Ulaya, Urusi na Ukraine. Ni katika mazingira hayo hayo kwamba mataifa makubwa yanajaribu kufanya majaribio ya silaha zao, wanafanya majaribio ya silaha zao. Na sababu nyingine kubwa iliyosababisha Marekani akapiga Nagasaki na Hiroshima ni kuonyesha tu namna gani kwamba yeye ni mkubwa, kwamba Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, kwamba asije akatokea mtu mwingine yote duniani akajifananisha na Marekani, yaani kuonyesha dunia kwamba yeye ni taifa kubwa na yenye nguvu duniani, asije akatokea mtu mwingine yoyote yule duniani ambaye akatamba dhidi ya Marekani, yaani kutishia dunia kwamba yeye ndio mkubwa, kwamba yeye ndio top. Huyo ndio Marekani. Na unaona mambo mengi yanafanyika duniani, unajua Marekani yuko nyuma ya hizo ajenda. Unapoona vita, Marekani yuko nyuma hivyo vita. Na juzi Umoja wa Kimataifa umepiga kura ili kuitaka Israel isitishe mara moja operation yake katika mji wa Rafah, isitishe mara moja operation yake katika mji wa Gaza, ndani ya Gaza.
Lakini Marekani peke yake amepiga kura ya hapana, kwamba anaona sio vema kwa Israeli kusitisha operation ambayo inaendelea huko jimboni Gaza, maana sio vema peke yake, kwa sababu vita vina faida kubwa sana kwa Marekani, vita vina faida kubwa sana kwa viwanda vyake, kwa uchumi wake na kwa washirika wake. Vita vina faida kubwa sana. Sasa hivi tunashuhudia mtanange ambao unaendelea Mashariki ya Kati, watu wanakufa, kidunia yuko kimya, magonjwa, njaa kama nilivyozungumza jana kwamba mpaka sasa hivi watu 30,000 wameshakufa, watu 30,000, achana majeruhi, watu 30,000 wameshakufa, na mpaka sasa hivi watu karibia 70,000 mpaka 100,000 ambaye ni majeruhi mpaka sasa na Gaza. Watu 7,000 hawa hawajulikani waliko, watu 700,000 hawa wao wapo hatarini kufa na njaa, watu 700,000 na mambo mengine mengi. Lakini nani yuko nyuma? Mfadhili mkubwa wa vita ni Marekani mwenyewe, ndo anayemfadhili Myahudi, ndo anayemfadhili Israeli mpaka sasa. Kifupi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana Wanazengo. Kitabu hiki Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, yote mwenye kukihitaji basi atapiga 0762 15 50 25. Lakini namba hizo hizo pia unaweza kuzitumia kwa ajili ya kujiunga na kundi la wababe wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana.